Ongeza thamani ya maisha ya watu wengine ndipo utafanikiwa. Napenda kukueleza hili kwa sababu watu wengi sana tunajitahidi kutatua changamoto za maisha yetu binafsi na hatuoni kabisa mahitaji ya watu wengine. Lakini ukifuatilia sana, Mungu alituleta duniani tuwe mfereji na tuwe mkono wake wa kugusa maisha ya wengine. Ndio maana neno la Mungu linatuambia waziwazi kabisa kwamba kila mtu aangalie mambo ya wengine na asiangalie mambo yake mwenyewe. Na hata Ibrahimu baba yetu wa imani aliambiwa, ninakubariki ili uwe baraka. Kwa Mungu anapokubariki kwa chochote, anataka kwa sehemu akutumie kugusa maisha ya mtu mwingine, hata kama bado nawe una mahitaji makubwa, lakini yuko mtu fulani ambaye anahitaji kutoka kwako pia umguse. Kwa hiyo ni muhimu uangalie, na ndio maana Bwana Yesu akasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Maana yake amebarikiwa mtu yule anayetoa kuliko yule anayepokea. Na ukiangalia tabia ya Mungu wetu imekuwa ni ya kugusa maisha ya watu bila kujali uovu, bila kujali uzuri. Anawapa wema na wabaya wote, anawapa mvua, anawapa jua. Kwa hiyo lazima tufanane na Mungu wetu. Na ndio maana anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa, ndicho mtakachopatiwa katika vifua vyenu. Maana yake Mungu anakwenda kuleta baraka katika maisha yako kadiri anavyoona unagusa maisha ya watu wengine. Usipokuwa mkono wa Mungu wa kugusa maisha ya watu wengine, ukawaza tu kulimbikiza au kutatua changamoto za maisha yako na familia yako, unajinyima baraka. Mungu anataka uwaguse hata watu ambao hawatakushukuru, hata watu ambao hawakutambui, hata huwajui. Na kwa kufanya hivyo anakuona kwamba kweli una nia ya kusaidia maeneo ambayo hata huna maslahi yoyote katika maisha yako. Mungu akusaidie utambue hili. Ukipitia kwenye maandishi ya ujumbe huu utaelewa vizuri zaidi ujumbe huu.